Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nimeenda kijijini, mtu mmoja akanijaribu miaka iliyopita huko nyuma huko. Yule mzee alikuwa mchawi, akimnyoshea mtu kidole atakufa. Ameniona mimi ananinyoshea kidole eti. Nikamwangalia, nikasikia hasira ndani. Sasa nikawa natetemeka, hasira imewaka ya Roho Mtakatifu ndani. Nauliza Roho Mtakatifu nifanye nini? Akaniambia kidole chako ni kikubwa kuliko kidole chake, mnyoshe na we kidole. Glory to God. Nikamnyoshea kidole, akaanguka chali. Yaani mimi nikanyosha kidole alafu chali. Ah, sasa kijana nilikuwa tunakutania, yuko chali pale. Kaambia inuka, usirudie tena. Mamlaka. Lakini ujua, sikiliza, mamlaka hufanya kazi kwa kuiamini, sio kuisikia tu, kwa kuiamini. Unaona huyu akida anasema hivi, na mimi niko chini ya mamlaka, sina mashaka. Nikimwambia huyu nenda na kwenda, rudi anarudi. Na wewe sema neno tu, magonjwa yaliyomshika kijana wangu yataondoka. Alikuwa anaiamini mamlaka.